Ishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Natembeya anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Wasitutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharasi watu hapa. Ndio mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache. Hapana, hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana, sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko, ndio tuone nani atakutetea wewe huko, hiyo mabunduki kwa kama utakuwa nayo ama namna gani, watu wetu. We must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo, itakuwa nchi ya kiimla. Alafu tumefoja niwaambie,